Mimi yule napenda watoto wadogo kama wewe, tutawasaidia. Wewe unasoma? Mbona usomi? Zilie kitambaa hiyo. Zilie ile kitambaa ile ile.
Yote yote tu.
Sitaki watu wakuone sura yako sababu wewe ni mtoto mdogo. Nataka unieleze. Uko class?
Promise.
3. Ulitoka nyumbani kwa kuja hapa lini? Unafanyanga kazi gani? Unafanya kazi ya nyumba? Nani analianga mtoi? Hebu leta ile video.
Promise, ukiogopa.
Usiogope mama.
Promise, acha nikae hapa karibu.
Hebu nionyeshe.
Promise.
Kidogo mama.
Alafu
Atajua. Hata mimi amshika namba. Madam. Unajua huyu mtoto huyu? Wamjua? Huyu mtoto amebebwa ni wa nani? Huyu mtoto anasoma? Mbona somi?
Okay.
Eh? Hebu karibia hivi tueleze mbona somi? Acha kujificha.
Usiogope, eleza tu.
Karibia hivi tueleze mama. Hatuko hapa kukuharass, tuko hapa kujua mbona huyu mtoto mdogo anafanya kazi ya nyumba badala ya kwenda shule asome kama wengine. Huyu mtoto huyu. Mbona umempatia kazi ya nyumba?
Naweza ongea lakini mbele ya kamera nitashinda.
Madam, the reason why we are here, usipoweka hii utasema umeharasiwa, ulipigwa, ukaumizwa. Na pia tunataka kumaliza hii uozo ya watu kuleta watoto wadogo, mtoto wa miaka 11 kumfanyisha kazi ya nyumba. Si mtoto ni maid?
Huyo unamlipa pesa ngapi?
Unamlipa pesa ngapi?
Huyo mtoto, before we continue, huyu mtoto nilimtoa ushago. She is my cousin. Si ati ni maid. Nilimtoa ushago juu sikuwa na mtu wa kunisaidia after nimejifungua. Akasema akuja nisaidie, alafu ikifika next year naye nilikuwa nimeplan nimpeleke shule mimi mwenyewe.
Next year.
Next year.
Mbona si this year sababu anafaa kuwa shule kama watoto wengine?
Ulimchukua lini nyumbani?
Ulimchukua lini?
Nilimchukua last year September.
Wewe uko na watoto wangapi? Watatu. Wa kwanza kuna miaka ngapi?
Wote wanatoshana.
Watu wanaenda shule.
Nataka nijue.
Sio wakubwa.
Moja.
14 months.
14 months. Wote.
Na huyu ndiye anabaki nao.
Na huyu ndiye anabaki nao.
Siendi mahali. Tunakuwa naye.
Huyu mtoto wakati ulimchukua ulikuwa umpeleke shule. Mbona hajaenda shule?
Na nilikuwa kwa preparation ya kumpeleka shule.
Mzee wako ako wapi?
Kwa sasa hapo, lakini ni mgonjwa.
Sasa tuko hapa ku rescue huyu mtoto apelekwe shule. That's why we are here. Na tutaomba uandamane na sisi uende umhand over tukusaidie kumpeleka shule kwa sababu umeshindwa kumpeleka wapi? Shule.
Wazazi.
Wazazi wake wako wapi?
Mzazi wake alikuwa sister mamangu na alipass. Sasa baba yake hatujui.
Oh, ana baba. But wewe unaona ingekuwa sister yake angekuwa hai, huyu mtoto angekuwa anakaa nyumbani?
Hapana.
Si angekuwa shule saa hii? Ako na miaka ngapi?
Ako 13.
13. Anafaa kuwa shule.
Ya ukweli.
Anazaliwa 2013.
So, madam, iko hivi. Tunaomba utaandamana na sisi hadi kituo cha polisi. Huyu mtoto anakuwa handed over kwa children's officer, apelekwe mahali ataenda shule. Sasa sawa?
Huyu mtoto mbona umekuwa ukimchapa? Ona hata mkono zake ni baridi. Sasa ni saa ngapi mtoto?
Alikuwa anaosha vyombo.
Alikuwa anaosha hapa nje.
Aje.
Tumeingia, alikuwa anaosha.
Alikuwa anaosha vyombo.
Anaosha vyombo saa hii.
Alikuwa anaosha pale.
Ulikuwa unafanya nini saa hii?
Na analalanga saa 6. Tukupe information yote ya huyu.
Ulikuwa unaosha nini?
Tumetoa wapi?
Vyombo saa hii saa 5, saa 4 usiku.
Oh yeah.
Madam, huu ni bosi wako.
Maid.
Wacha kudanganya.
Na usiongee uongo wewe.
Umekula?
Unajua hakuna mtu anakataa.
Ama nikushike sasa ndio usijue tuko serious.
Eh, ndio. We.
Madam.
Unajua kuna mtu anakataa.
Unajua tutachukua hata hao watoto wako watatu tuwapeleke mahali.
Ukae na yeye. Huwezi kudanganya, mtoto mkono ni baridi.
Madam, huyu mtoto si anafaa kuwa amelala kama ni mtoto mdogo wa miaka 15.
Anaosha vyombo saa hii.
Onyesha penye uliumia.
Aliumia wapi?
Kidole yako ni gani ilikuwa ulichapwa kwa kidole?
Ulichapwa wapi?
Kidole gani ulichapwa?
Na wewe ulikuwa
Tuonyeshe ile kidole. Sasa hizi tunakuokoa.
Umelala, mtoto anaosha vyombo saa 6 wewe.
Hebu tulieni, kuna kitu hapa. Eh?
Oh, hapo ulifinya mlango, si kuchapwa.
Usiogope, Promise.
Usiogope, Promise.
Usitetee mtu kwa sababu hautairudi hapa tena.
Hakuna mtu.
Tunataka usaidiwe.
Tutakusaidia uende usome hadi university. Acha kuogopa mama.
Sijamtesa, Tumekuwa tunabembeleza mtoto na yeye.
Sa anaosha vyombo amesema.
Hebu nikuulize, mbona ungeosha hiyo vyombo sasa hivi usiku hii baridi na huyo mtoto?
Ona.
Mama yake angekuwa uhai angekuwa.
Mamake amekuwa nimebeba mtoto mmoja huku mbele, mwingine huku. Si ati
Na yeye alikuwa anakuoshea vyombo.
Eh. Na analala.
Lakini sasa huyu mtoto mama yake angekuwa hai angekuwa anaosha vyombo sasa hivi usiku. Si angekuwa analala kesho aende shule. So tunaomba mama waandamane na sisi hadi kwa kituo cha polisi ili uende mtoto akwe aende doba kwa Children's Officer for Protection mpaka ile siku utakuwa ready kumchukua umsaidie.
Hata si ungeheshimu hata age ya mtoto hizo zingine anakusaidia kutembea na watoto mchana usiku alale.
Sasa kwa sasa ni mali ya serikali. Tumepokea complaint, si ati hatujapokea, tuko na video Mingi sana.
Mingi sana sana, mpaka ukishuka watu, ukimpea watoto wakae nao, you know it is not right. Unaona hao watoto wako umezaa, ungependa mtu awafanyie hivyo leo ikakuwa huko hai?
Wewe ungependa watoto wako wasiende shule?
Jana, mam.
Hmm?
Si jana uliambia huyu mtoto akufanyie kitu ukamwambia akikataa utamdunga kisu itokee wapi?
Alikwambia atakudunga kisu itokee wapi mama?
Kwa mgongo.
Promise, usiogope.
Ati unaona hizo zote ulimwambia?
Unaona hizo video zote?
Mimi nilijua aje umemwambia utamdunga kisu itokee kwa mgongo wewe.
Kwa sawa.
Unaona hizi jibu ndio alimwambia hivyo.
Ukimdunga kisu itokee kwa mgongo si umeua mtoto?
Utafaidika.
Unataka kuwa mtoto? Sina kuongelesha.
So, tunakuomba kwa heshima, kwa sababu ya time, madam, wacha andamane na sisi hadi kwenye
Just because ana mama.
Ako na watoto.
kituo. Yes, mahali tuko hapa, huyu mama alichukua mtoto kutoka ushago. Mtoto kulingana na ile information tuko nayo ni wa miaka 11. Yeye anasema ni 13. Akampatia kazi ya nyumba. Anamsaidia kulea watoto, anamsaidia kulea watoto triplets. Wako watatu. Na ukiangalia mikono ni baridi, mtoto alikuwa anaosha vyombo saa hii saa 4 ya usiku. Hii baridi yote mtoto anaosha hata hana nguo ya joto. So hii ni mateso kwa huyu mtoto, ndio maana tuko hapa tuweze kumrescue. Tuko na maafisa wa polisi ambao watampeleka apelekwe kwa safe house, mahali huyu mtoto atakuwa safe hadi pale hao watakuwa ready kumsaidia, lakini kwa sababu hawamsaidii, wacha serikali imsaidie. Ndio maana tuko hapa. Mama, tunaomba utaandamana na sisi, maafisa wa polisi watakuelekeza vile utawajazia hizo forms, mtoto aenda kwa safe house mpaka ile siku utakuwa ready kumpeleka shule, lakini sasa serikali itampeleka shule kwa niaba yako. Sasa
Ushaelewa?
We have videos, tuko na evidence. Na vile tuko hapa we have all the evidence, ni vile mtoto hawezi ongea na ndio maana tuko hapa.
Uoga.
Mtoto huyu hawezi ongea.
Bwanake
Bwana ako wapi?
Yako wapi?
Wapi mgonjwa?
Hawezi ongea.
Ona askari mmoja mwanaume aingia muone.
Hebu enda muone kama ni kweli.
Afande enda muone.
Ama ni boyfriend yako hapo.
Si tunabeba hao.
Hapana, tabaki na baba yao.
Mtoto anaogopa kuongea, mtoto anaogopa kuongea, but there are videos showing, there are videos
Lakini uzuri tumesikia nimeuliza hiyo ya kumdunga kisu.
So Na pia kuna mwenzangu hapa Mama Boaz alipata information kwamba huyu mama alitishia mtoto akimwambia asipofanya kazi ya kulea watoto atamdunga kisu itokee kwa mgongo.
showing.
Yes. Na tuko na video.
So huyo mtoto ametishiwa. Neighbors wamekuwa wakitutumia evidence. Mikono ni baridi, unasikia?
The hands are so cold.
Unaona venye iko so cold. Huyu mtoto hata anaweza pata pneumonia kwa sababu ya kazi ya nyumba.
Na since video za kwanza, ever since the first videos that were sent, hizi nguo tu
Hii nguo tu. Hizi tu nguo.
Na huyu mtoto hajaibadilisha nguo kwa video.
Kwa video zote.
Is the same same clothes.
Amelala mtoto akifanya kazi madam shule.
Wao walikuwa wamelala, mtoto anaosha vyombo nje.
Mtoto anaosha Yes.
Alichukua mtoto yatima, hata kama ni mtoto wa sister yake ama relative wake, mtoto yatima hafai kuteseka.
Aje mtoto?
Yes.
Watoto yatima wanateswa na anti zao na ango zao na stepmothers. Piga ripoti tuweze kwa rescue.
Na pia tumekosea nyumba. Vile tumekosea nyumba, huyo mtoto alikuwa pale.
Alikuwa anaosha vyombo hapo.
Hata karibu niende nimuulize wa huku mama anaitwa nani. Huyu ndiye amenikataza. Si tu kuko tunajua huyu ndio mtoto mwenye tunakuja
Sasa si ndio huyu mtoto alikuwa anaosha vyombo? Mami,
Lakini mbona mnafanya? Msijali sasa.
usiogope. Sawa? Leo tunakuchukua mahali mzuri.
Na utarudi huku.
Hautaiosha vyombo.
Waambie
Utailea watoto. Utaenda usome, sawa?
Wanavaa. Waambie walete sweta ya mtoto na socks.
Wako mpaka na mzee?
Mzee anabaki.
Wacha abaki. So utaenda na mzee ama mama?
Hapana, twende na mama.
Ah, tuende na mama, mzee abaki na watoto.
Kama amekula.
Kama
Mami, hebu tuambie ukweli, umekula? Umekula nini?
Oh, yeah.
Nani alipika?
Kazi yako inakuanga ni nini? Kuosha vyombo na kulea watoto?
Usiogope.
Wewe tuambie ukweli, sababu tuko na ile video yako. Ilikuwanga gani?
Na utaenda shule. Usiogope, si ndio?
Unaona kazi ameniita
Usiogope.
Uliza kama anaenda shule.
Asome. Oh, yeah.
Kwa nini? Sasa unafaa, unajua unafaa kuwa shule sahi. Na kwa nini ulikuwa unaosha vyombo sahi? Nani amekwambia uoshe?
Alikuwa shule gani hiyo nyumbani? Hata mimi nyumbani huko.
They're from Eldoret.
Atolewe Eldoret kwa ushago.
They're from, the info we have is they're from Eldoret.
Kwa nini?
They're from Eldoret.
Mama tu mzee abaki na watoto.
That's my hometown. Eldoret Rock.
Mtoto hawezi jua.
Atatuambia. Ngoja, ngoja, ngoja mama, ngoja mama. I want her to stop being scared. There's a video she sent me. Let me mention the things she said there. Ndio akuwe ako sawa.
Hello? Sawa. Sawa, sawa. Sawa. Okay. Asante.
So there's a video she sent me na hiyo video nimementionia the things alimention hapo. So that's why umeona. Promise.
Amekubali sasa.
It's okay, sawa.
Usilie.
Nimekuja.
Usilie, tuko hapa sasa mama.
Si nilisema nitakuja na watu watakusaidia. Ndio hawa nimekuja nao, sawa.
Usilie. Nao uko safe.
Tunaenda na wewe.
Oh, yeah.
Hatukuachi, sawa.
You are safe mama. Usilie, hautarudi hapa tena.
Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini?
Oh, kwa hiyo video, kwa hiyo video aliomba
Achana na mzee abaki na watoto.
Nataka nguo za mtoto.
Oh, nguo za huyo.
Kwa hiyo video alikuwa ametaga, alikuwa ameongea akasema anaomba nikuje na niweze kukuja mpaka na Mike Sonko. Kalisikia Mike Sonko anapelekanga watoto shule, anasaidia yatima. So when I was sent that video,
It's okay. It's okay.
Yeah.
It's okay.
It's okay.
Huyo mtoto
so ndio nimemmentionia zile vitu zilikuwa kwa hiyo video zenye alikuwa ameongea. So at least sasa ameona we are here to rescue her because ajui ni kina nani hao wamevamia kwao.
Wameshtuka.
So anashindwa hao watu wamevamia kwao ni kina nani. So Mike Sonko, kama unasikia, ndio huyu mtoto anakuita. Kwa hiyo video amekuita mpaka daddy. Ndio huyu mtoto sasa ameona amepata baba.
Yatima.
Come and rescue this child. Just come and take this child to school. Apate kukua, ahisi hiyo upendo ya wazazi because she doesn't have a father. Mama alikufa na the environment here is not so good. Just come and help us.
But the kid is safe now.
Sahi ako safe.
Mahali anaenda kwa safe house, ataenda shule asome. That's the most important thing.
Yes. Oh, yeah.
Yeah. Sawa mami, sasa uko safe. Wacha wakuje tuende.
Na wewe, sawa. Anaitwa Promise.
Promise.
Ndio auntie. Uko na nguo zingine? Ndio auntie mwingine nimekuletea.
Ako na nguo?
Uko na socks?
Chunga, chunga isishikwe.
Hebu shika uvae sweta mama. Mwangalie.
Hizo nguo zake ni wet.
Mvalishe.
Eh, mtoe hii imejaa maji.
Naenda abadilishe.
T-shirt.
Hiyo amevaa.
Nguo imejaa maji.
So mtoto amejaa maji. Watoto wanateswa. Wacha wabebe aende kubadilisha. Abadilishe tu tuende.
So umesema atukusaidie utasaidia.
Utasaidia watoto wengine.
Yes, kwa wale ambao mnatutizama, there are people are following this live from US, from London, those who have joined, from Minnesota. I want to tell you that we are here to rescue this young girl. Huyu ni mtoto wa miaka 12 ambaye alikuwa anafanyishwa kazi ya nyumba. Wazazi waliaga dunia, akaletwa na anti yake ambaye amemfanya maid, analea watoto triplets na pia anaosha vyombo. Tumempata akiosha vyombo saa hii ni saa 4 ya usiku inaelekea saa 5. Hebu nione masaa yapi haya. Tumempata akiosha vyombo saa hii, maji baridi, mama amelala kwa nyumba na mzee wake wako kwa nyumba, wao wanasikia majoto, mtoto akiteseka. So we have rescued this young girl. Tunampeleka safe house ili aweze kurudi shule asome. So mtoto amekuwa akiyapitia na mama alimtishia kwamba asipolea watoto atamdunga kisu.
Itokee kwa mgongo. So hiyo ni kuthreaten mtoto ambao si kitu kizuri, but what we have done, we want to rescue the child and ensure that she's taken to a safe house and the rest will be handled by the police.
Hata nguo habadilishangi kutoka video ya kwanza.
Hmm?
Sema hata nguo hajawahi badilisha.
Yeah.
Hata ana confess sahi, anasema huwa anachapwa.
Huwa anachapwa.
Just that I think she's scared to
Yeah, sasa ameanza
Anaogopa.
it out. Eh.
kuogopa kuongea.
Mtoto amekuwa akichapwa. Eh, unajua ukiwa unaishi kwa nyumba ya mtu unachapwa kichapo ya yenye hauna option.
Kuja mwambie anko kuja akwambie ati akisaidiwa afanye nini?
Hmm? Hmm? Hmm. Hmm. Nataka tukusaidie usiteseke.
Ukisaidika utafanya nini?
Oh, tukusaidie usaidie wengine. Kwa hivyo umekuwa ukiteseka sana na hii baridi. Hata mtoto amekonda mwenyewe ni kama akuli. Hmm? So mtoto mwenyewe ukimwangalia ni ile hatuwezi kuonyesha kwa sababu we don't want to reveal our images. Mtoto amekonda sana. Mtoto amekonda ni kama chakula pia ni shida, baridi ile ya usiku, asubuhi anaamka. Asubuhi unaamka saa ngapi mami kuosha vyombo? Unaamkanga asubuhi saa ngapi? 7:30. Wewe ndio unaosha vyombo? Wewe ndio unatengeneza breakfast? Habari yenu majirani?
Auntie anafanya kazi hapa kwa nyumba ya kusonga.
Nyinyi mnaona mtoto anafanya kazi ya maid na mwezi piga ripoti. Arsenal.
Hii kitu itafanya live iangushwe.
Mtu wetu wa Arsenal. Huyo wa brand ya Arsenal.
Itafanya live
Wanatoa hizi si baridi.
emoji. Emoji
Baridi, si baridi.
Sister yake akamchukua kabla asimame na watoto wake.
Hizo ziko sawa?
Yes, na pia nataka kuwa brief kwamba ni uchungu sana kwamba sister yako amekufa, amekuachia mtoto ama ameacha mtoto ushago, unachukua huyo mtoto unamfanya kazi ya nyumba ya maid. Alee watoto wako ambao umezaa triplet badala ya kuandika maid, na mnaishi Rongai nyumba mzuri, mnalipa rent, kulipa maid 12,000 13,000 iwezi kuwa ngumu. Mnachukua mtoto wa miaka 12 ndio mmeweka kama mbochi, ndiye anaoshea vyombo, mtoto anateseka, wengine wanaenda shule, yeye haendi shule. Hata tumemuuliza watoto wake atawafanyia hii kweli? Kwa sababu huyu ni mtoto hana baba hana mama, unamtesa. Hiyo sio haki, na nataka kuomba wale wanatesa watoto wa watu, msitese watoto. Na pia wale mnanitizama, kuna ule msichana to rescue yesterday, nataka kuwapatia brief, mrekodi hiyo video na mshare widely ndio ifike. Ule ndugu tulipata akiwa na mtoto ambaye alisema yeye ni dini yake, na pia Wasomali wanaruhusiwa kuoa watoto kuanzia miaka 9 kwenda juu. Huyo mzee tulimpata alikuwa na huyo mtoto. Majirani ambao walikuwa wanasikia usiku mtoto akilia wakati huyu mtu analala na yeye, alikuwa anamtesa mtoto, alikuwa analia sana. Kisha wakapiga ripoti kwetu, ndiposa tukaingilia kati tukachukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, huyo mzee alishikwa akapelekwa Kasarani police station hiyo iko kwa stadium. Mtoto tukampeleka kwa safe house pale Mathare Depot. Kisha leo tumempeleka MSF, amefanyiwa matibabu, amepimwa. Kusema kweli mtoto amedhulumiwa. Kesho wanapelekwa kotini. Kesho huyo criminal anapelekwa kotini kwa sababu ya kutumia mtoto vibaya, kuharibu mtoto, kutumia mtoto wa miaka 14. Lakini daktari assessment yake aliandika approximately 13 years. Ni mtoto mdogo ambaye amemchukua kama bibi yake. So ni uchungu sana watu wanatumia watoto wadogo, haswa ndugu zangu wa Somali ama Waislamu ama wale wa Northeastern ambao mnasema dini inawaruhusu ati uoe mtoto miaka 9. Hapana. Sheria ya Kenya na constitution inasema uoe mtu ambaye ako na sound mind, ambaye amefikisha miaka 18. Kwa hivyo kama kuna wengine wameolewa hivyo, tawapea namba yangu ya simu mpige ripoti 07 20 83 66 34. Usiniitisha school fees, upige simu kupiga ripoti kama hiyo. Na kama uko na shida ya rent hiyo ufanya kazi.
Liza analalanga wapi?
Hmm?
Analalanga wapi?
Mami unalalanga wapi? Hebu tuonyeshe mahali unalalanga.
Mwana analala kwa mattress chini.
Analala kwa kitanda ama analala chini?
Ati kwa kiti.
Kwa kiti hapa?
Kuna blanketi.
So wewe unalala hapa, wewe ndio unafungulia watu kiti. We, eh? Unajifunika hii kitambaa? Blanketi? Unalala hapa kwa kiti?
Kama analipwa.
Unalipwa? Wazazi wako wanalipwa ukikaa fanya kazi? Oh, yani hana wazazi.
Wazazi.
Huyu ni anti yako?
So hamlipi.
Huyu ni cousin. Ah, cousin yako. Eh.
Cousins wamekuwa wabaya.
Na shosho wako wapi?
Ushauri wapi?
Kitale. So ni mtoto anaelewa. Ushago ni Kitale.
Ukisaidika utafanya nini?
She also left a video akisema kama watu wakuja kumsaidia.
Hebu hizo video. Hebu ni-
Hizi video mwenye amenitumia, tunaomba tusimweke hapa isije kamletea shida. So in one of, I will share with you later. In one of the videos amesema kama usaidizi itakuja haraka, nasikia kuna mtu hapa karibu. Alisema atajirusha kwa hiyo Kuna mto.
Kwa mto. So mtoto alikuwa anataka ajirushe kwa mto.
Kuna mto?
Mto iko wapi? Mtoto alikuwa anataka aende ajirushe asiposaidika.
Oh, kwenye tulikuwa Alikuwa
Huko chini. Kwa hivyo ni mto kubwa.
Hata magari inapiti.
So mtoto angejirusha huko, si alikuwa akufe na tumpoteze? Inamaanisha mtoto amepitia mateso kufikia mahali anasema ajirushe kwa mto. Majirani, kama kuna mtoto mwingine anateseka hapa kama huyu, tuambie tuchukue tuende na yeye.
Tuambieni saa hii iko.
Ama saa hizi mna protect one another, mnasema hamtaki kuitwa snitch.
Unasikia amefanya kazi for almost 1.5 years.
Yes.
1.5 years.
Amekuwa hapa since September last year.
Hata kitu inanikasirisha, huyu mtoto hajaenda shule.
So power isiisha hapo muitishe.
Hajui shule.
So mtoto huyu, mtoto amefanya kazi for 1.5 year, kazi ya maid.
Mtoto 11 years.
1.5 year amelea watu hii wake au triplets. Sasa wamefika miaka 14 months.
Wako na 14 months.
So amelea watoto, amefanya kazi ya ulezi for 1.5 year. Mtoto asomi. Hey, this is Hey.
Wewe, madam, mnatuweka haki.
Nini mmetuweka hivi?
Sana.
Ana plan kufanya
Excuse, nini ametuweka?
Mnatuweka sana.
Si anafaa alipe huyo mtoto.
Alipe mtoto.
Mshahara ya mtoto iko wapi?
Ile kitu I don't think it's even payable to what they have done to this child. Whatever they have done to this child is not, there is no amount of money that will get yenye itafanya huyu mtoto dignity yake irudi, akili zake, fahamu zake ziwe sawa, because the trauma is just on another level.
Unaimagine mtoto kama huyu ati saa hii saa 5 saa hii ako kwa maji baridi saa hii, mtoto mdogo saa hii anafanya nini kwa surely parents, families, eh?
So acha kuogopa, hakuna mtu anakushika, madam.
And to the person who notified me of this case, I just want to say thank you.
Nini tulifika hapa aje?
Najua uko live, unaona. I just want to say thank you. I'm not going to mention your name, but Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie na akupe huyo moyo. Na ukisikia mtoto mwingine anateseka, don't hesitate to call me. Thank you very much, because kama si wewe hatungeweza kuwa hapa.
Sawa. Twende.
Namba yangu ya simu kila mtu ako nayo, 0714 925355. Any case, we will get everybody here. We'll get Mosiria, we'll get Mama Keboas hapa kwa kesi za watoto kudhulumiwa. I am a call away.
Nashika wapige makofi.
Just call me.
Halo, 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 halo. Ndio mimi hapa. Halo.
Sawa, I think let's go. Madam, twende hivi. So, briefly for those who have just joined.
Socks ndio hii.
Hapa huyu ni mtoto ambaye amekuwa akifanya kazi ya nyumba kwa hii nyumba, kazi ya kulea watoto watatu ambao ni triplets, kazi ya kuosha vyombo, kazi ya umaid, kazi ya kuteswa, haja hii enda shule, 1.5 year. Ni mtoto yatima ambaye hana baba wala mama. Huyu anayemfanyisha kazi hivi ni kazini yake. Yes, amempea accommodation but amemdeny right ya child. Wakati watoto wengine wanacheza, yeye kazi yake ni kuosha vyombo. Alafu mtoto imefikia mahali amesema asiposaidika atajirusha kwa mto.
Nana, leta viatu.
Ndio maana tuko hapa. Huyu mtoto alikuwa amesema asiposaidika atajirusha kwa mto. Eh? Hii mto iko hapa karibu. Na ndio maana tuko hapa tumemrescue. Mama anamtishia, anamwambia wewe usipolea watoto nitakudunga kisu toke kwa mgongo.
Mtoto mdogo huyu. So tunapoendelea na hii kazi, naomba wale maafisa ambao umekuwa assigned kufanya hii kazi, tafadhali amuka. Amuka mshirikiane na sisi.
Fanyeni kazi yenyu.
Acheni hivi vipindi mnasema kwamba sisi hatutaingilia kazi yenu.
Sisi hatuingilii kazi ya mtu.
Hatujaingilia kazi ya mtu.
No, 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 no.
Amufanyi sasa kama hakuna kazi tuifanye, kama
Mfanye kazi yenyu.
Hatufanyi kazi.
anafanya afanye, tuifanye.
Angalia kama kuna slippers zake hapo.
So for those officers assigned to do this work, including those who are receiving funding from NGOs to do this kind of work,
Hizo zilitoshi. Ajeni
Us, we are not receiving any funding.
We are not receiving anything.
fanyeni.
Sisi hakuna mtu anatulipa.
Sisi tunafanya,
Alafu let me clarify this.
alafu
Kuna mtu amesema ati mtoto analipa. Huyu mtoto halipwi na mtu.
mtoto alipwe.
Mtoto atalipwa na justice. Sababu she must get her justice.
Ati mtoto analipwa mshahara. Mshahara gani mtoto analipwa na ni chakula tu
Alipwi? Sawa.
There's no amount of
anapewa.
There's no amount of money inaweza lipa dignity ya huyu mtoto.
money.
11 years.
Haiwezi, even the trauma is just too much.
Mtoto anaosha vyombo saa 4 ya usiku.
Mimi hata mi ikifika 6 hata naweza jiguzia maji baridi surely, chief.
Mama amelala kwa kitanda.
It is so wrong. It is so wrong. It is wrong.
Ni nini hiyo?
Nasikia nikimwambia tutampa zingine.
It is wrong. Huyu mtoto anajiongea sababu ile mateso amepatikana nayo.
Mtoto atanunuliwa nguo zingine, atanunuliwa new dignity. Twende.
Nana.
Let's go, mama.
Mami utasapotiwa.
Twende.
Utaishi vizuri.
Promise, let's go.
Nipeni hizo sando.
We mama.
Acha
Oh mama bwana anatuchezea vipindi hivi.
Anafanya aje?
Ako wapi?
Nikereka.
We mama.
Anakuja, anakuja.
So wacha ni wabrief wale mlikuwa mnafuatilia kesi ya jana. Kuna ule msichana tulisaidia, ule mamake ni Mkenya anakaa Ethiopia. Mama huyo mtoto ambaye tulisaidia jana usiku ni Mkenya anakaa Ethiopia. Ango yake alikuwa Kenya, akaitisha mtoto akuje Kenya. Mtoto alipofika Kenya, immediately ule culprit ambaye alishikwa jana, ule mzee ambaye alikuwa amemuoa babu yake, akamchukua immediately akaenda naye. Na leo nimepokea simu kutoka kwa ofisa mmoja ambaye anamjua. Amesema huyo mtu amekuwa akiiba watoto wa watu, anaenda analala nao, anawatumia, anawadhulumu, anawaacha huko Garissa, wengine anapeleka Mandera na damu. Ni mzee ako na cases mingi sana za kumolest watoto, kurape watoto, kulingana na ile ripoti ambayo alikuwa amepokea na wamekuwa wakimuinvestigate. So tuliweza kurescue mtoto wa miaka 14, lakini madaktari wameassess kwa sema anakaa around 12 13 jana usiku. Huyo mtoto tumpeleka kwa depot pale Mathare Depot Safe House, akalala hapo. Kisha tukampeleka leo ameenda kwa safe house mahali hatutawaambia details for the security, hiyo mtu hataki watu wajue kule unless you are a close relative na utapitia kwa polisi. So huyo msichana ako safe. Wale ambao ni ndugu zangu wa Kiislamu ama wa dini ya Wasomali ama wale wa Northeastern wenye mnasema mnaoa watoto kuanzia miaka 9, sababu jamaa alisema ati anaoa mtoto hata miaka 9, unaweza oa hata miaka 12, 3, 4 kwenda juu. Hiyo ni ujinga. Tafuta bibi 18 years and above, oa yeye. Lakini ya kuoa watoto mwache watu, ndugu zangu wa Northeastern, mwache mchezo ya kuoa watoto.
Chief, nasikia kabla uende uangalie hali ya huyo mzee.
Mzee, huyo mzee ni mgonjwa. Nimeenda pale
Juu makosa hata kama imefanyika, muangalie tu chief.
Mzee si atapelekwa hospitali tu.
It won't.
Nimeelezwa, nimeona pale mzee ni mgonjwa,
Umeelezewa?
na hawezi
mama apeleke mzee hospitali, atafuta ambulance, kama ana ambulance tumsaidie vile atapata ambulance ampeleke wapi?
Umesikia madhe?
Hospitali, mzee atibiwe.
Yuko hali nzuri, yuko hali nzuri.
Sasa mama, mzee apelekwe wapi?
Juu ameniambia amekunywa dawa lakini dawa hakuna.
Hospitali.
Haifai.
Wamenitafutia hiyo dawa hiyo masaa yote.
Lakini unajua pia mwezi tesa mtoto wa mtu wala.
Kutesa nayo, that's another case. And also this one, we are also humans. Si raha yetu tumwache akiwa amezidiwa hapo, and it's something we can help out.
Kama ni pesa
So kama ni pesa hakuna pia, you can just speak out right now, asaidike.
Hand over mwana gani? Ndimo bwata.
Sawa?
ni mgonjwa sana.
Juu hiyo muda yote my dear nimekaa.
Asaidike. Can we communicate, ma'am? Tunaweza ongea?
We are wasting time. Twende hivi, ula hand over mtoto arudi akaangalia mzee. Twende, twende. Twende. Twendeni, twendeni. Tuzidi, tuzidi.
Mfunike kabisa. Muhumbire biũ mama.
Niende.
Social media.
Hii game mtashinda.
Tutashinda, tushashinda.
Naona kuna mtu wako hapa.
Tushashinda.
Sawa.
Arsenali.
Yes.
PSG na wagoja.
Poleni. So tuliconfuse house.
Nawapiga kichapo.
Mtu Arsenal. Tuliconfuse house number.
Kidogo tu.
Amejua jirani.
So tumerescue huyo mtoto na ule wa jana tulimrescue ako safe, na tutazidi kurescue watoto wale wanapigwa, wale wanateswa.
Si mmecheza kama mimi. Nimecheza kama mimi.
Sorry. Sorry. Watu wanaonekana kwa
Wewe vipi? Hamjalala? Ah, watoto wako safe? Wako safe kijana? Bye. Wewe ndio ulale wewe, watoto wamelala. So what I've noted is that each and every day children are suffering in this country and the people need to wake up and do their work. Wale ambao mnaangalia masilahi ya watoto, children's officer, CHPs and all community health promoters, anybody engaging the community. Viongozi wa nyumba kumi. Viongozi wa nyumba kumi. Tafadhali okoeni watoto. So zima hii kwanza. Mariamu iko hapa. Habari yenu? Mko safe? Hii ni Shell.
Tumekusikia.
Ah, umenisikia mkakuja? Mko na mafuta? Anyway, hiyo nisiwauliza. Mko sawa?
Tuko sawa.
Mnakaa around hapa?
Eh.
Mmetoka kwa nyumba?
Yes, tumekuona live.
Ni wote mna ni wa Shell?
Ni mama na mtoto.
Oh, ni mama na mtoto wake? Oh, sawa sawa. Nimekuja hapa kwenu leo. Mlijuaje niko hapa?
Sisi tumekuwa tukiangalia live.
Hapa, yani nikiwa live mnajua mahali niko?
Eh. Si ni famu.
So leo niko hapa Rongai, niko na mafans wangu wenye wamesema wameniona nikiwa live. Huyu ni mama na mtoto wake wamekuja. Wazee. Eh? Mkiona watoto wanapigwa, mtueleze. Huyu ni mtu wa nyumbani? Babake ni Mkisii?
Eh.
Ya Roma usi. Umetega usi?
Si sana.
Ndio ufunzwe na mama. Sasa. So tumeweza kurescue mtoi hapa Rongai. Hapa ni Kajiado. Nani?
Nataka uongee na chief ako hapa. MOSIRIA ako hapa. Nakwambia baba, nataka uongee na MOSIRIA yuko hapa.
Nataka nikumulike kidogo.
Sasa hapo ukimulika.
Maafisa wanafanya kazi, wanafanya kazi.
Watu 20K wana watch.
Yes. Sisi tuko hiyo ground hiyo. Hakuna kucheza na watoto.
Hiyo maombi ni mzuri.
Kabisa.
Leo waziri wa ajenda
Kwa sababu serikali iko.
Nataka
Ya watoto.
Umejaa ngori.
Ai, nimejaa ngori. Toka jana sitaki mchezo hata siwachekeshi.
Watu 20K wana watch.
Najua hivyo. Najua ni vibaya kutesa mtoto. Mtoto wa 11 years hata hajui kwenda shule ni kusema nini.
Kuna watu hapa wanasema hapa ni pesa unatafuta.
Mimi pesa?
Eh. Eh.
Sisi wenyewe tuko na pesa yetu. Hatulipwi na mtu.
Sawa sawa mzee wangu.
Tunajitolea. Kwa kaa ni pesa tungekuwa tunaitaka kitambo sasa hivi. Ongoja tu tuwapangie watoto, sababu nikawa watu wengi wao nikawa wameshindwa kuangalia watoto wao.
Najikaza na mtoto kabisa. Mtoto lazima tumuokoe kabisa.
Wale wa Arsenal.
Waambie niko na mtu.
Sawa sawa.
Hivyo wakiwa wapole.
Sawa, atakutumia huyu dada, atakutumia namba yangu ya simu.
Nataka documents zote.
Ongea na yeye.
Rongai Police Station.
Hello?
Rongai. Rongai.
Umeongea na chief?
Hebu weka waone hawa
Okay, good.
Bunduki
Unaona sasa mambo inajipanga.
inajipanga. Hao nimewaheshimu sana.
Ikionekana haifai kuonekana live.
So hawa ni officers ambao wametusaidia for this operation.
Sawa.
Asante sana officers.
Haina shida, asante.
Now you can proceed with your work. Huyu ndiye anasimamia maneno ya agenda na wote wako kazi pamoja.
Okay.
Asante sana.
Sawa. Haina shida.
Yeah, asante sana. Thank you so much.
Sasa tuingie
Lakini Rongai ni ya
Ni pesa mnatafuta.
Sisi wote.
Nyinyi wote ni pesa mnatafuta.
Unaona mpaka mamake, unaona mamake ndio anapanda kwa nini? Tuna
Funga tu hivi. Aha. So haitachukua. Yes.
Kwa wale ambao mnanitizama, naomba hao wote 19,000 mnifollow. Ni follow for more updates. Follow me for more updates and we shall be briefing you. Na pia mkiwa na shida inbox me, namba iko hapo kwa profile, tuma na evidence.
Ukuje na hizi kamera waonyeshe ile gari leo tunapanda.
Ah. Leo ni Mariam.
Oh, hii ni S-class ya serikali.
Security nayo inakuanga tight. Security inakuanga tight. Kwanza Rongai wako sawa. Next patient.
Kuna mwingine anaingia.
Hiyo inaitwa Mariam.
Ingia wajibu.
Oka oka. Ola ola.
Oka inda. Alo inda.
Eh, niko na watu wa nguvu. Naona watu wa nguvu.
By the way, since I met this team, I was doing these rescues alone, but kutoka nipate team ya nguvu, nani kama hii team, nikapata warembo wengine wako pale ndani na chief mwenyewe. It's easier now.
Operation ni mwecheche.
Eh, it's easier.
Sawa. Niaje watu wangu? Leo niko hapa kwenu. Niaje mtoto? Huyu ni follower wangu, mbona anatoroka? Habari? You are in school? How old are you?
Iko huko kwa.
Imagine that girl your age mate is not
Hebu andika ya namba yangu 0722 ndio mnitumie hiyo.
That's very bad.
Nimetumia hiyo
Yeah, we have taken action, we have rescued her. Niaje ndugu zangu?
Si nitaona hata hizo wanauliza hiyo maswali.
Kweli kuona marasta wakiteseka.
Nikuonyesha, acha nikuonyeshe, niweke hapa.
Lakini wewe uteseki.
Niweke hapa. Niweke moja kidogo.
So, I want to brief you that yesterday we rescued one child ambaye alikuwa ameolewa na mzee ambaye anakaa babu yake, mtoto wa miaka 14, lakini kulingana na assessment ya madaktari mdogo wa hiyo miaka. So huyo mtoto tulimpeleka kwa safe house, saizi ako safe, ako very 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 safe. So for those who are watching, that child is very safe. Now you can follow me, you can go to my wall and watch that video of that child we rescued na huyo mbaba ambaye alikuwa amemuoa. Alafu nataka kuambia mimi mwenyewe kama Mosiria Yusufu Haji, Geoffrey Mosiria Yusufu Haji, Waislamu dini hairuhusu kuoa mtoto. Kwa hivyo mtu usidanganye ati alioa mtoto wa miaka 14 ati anaweza oa hata wa miaka 9, ati dini inaruhusu, ati hata walikuwa wanataka isongezwe mpaka miaka 7. Nani anaweza oa mtoto wa miaka 7? Huyo si ni mtoto. So hao watu wameoa watoto wanawatesa. Kina mama wa Kiislamu msiruhusu, wamama msiruhusu watoto waolewe, na wababa msiruhusu watoto. Hiyo ni kama kumwaresi watoto, hiyo ni kama kurepu watoto, hiyo ni kama kudhulumu watoto.
Uliza kama alikuwa na mimba.
Na mtoto alikuwa na mimba, mtoto alikuwa na mimba ya huyo mzee. Alafu watu wanaanza kusema ati Mosiria sasa wewe umekuwa too much, umeanza kuingilia dini na watu. Yaani niache mtu achukue mtoto mdogo anaharibu mtoto, anarepu mtoto, mtoto hata hana mwili, hana hata mtu ako na 150 kg anafinya mtoto. Alafu mnataka kuniambia tunyamaze? Watoto na wakuwe protected please. To the Muslim community, the Somali community, kama kuna watu wanaolewa na hiyo miaka, tafadhali tusaidie tuweze kurescue hao watoto, kwa sababu hii ni impunity, hii ni immorality, hiyo ni raping, hiyo ni molesting kids. Ni follow sasa, muwatch hiyo video kwa wall yangu. Follow me, finya hapo tap tap na follow. Niweke nini? Niweke background, niko na conversation end here.